Habari zenu watoto. Leo hii tunawasomea kitabu kinachoitwa Ngoma ambacho kimeandikwa na Adhieno Gertrude na kutafsiriwa na Ursula Nafula na kuelelezwa na Salim Kasamba. Leo hii mkisomewa na Baba Kidole. Ngoma imekuwa ala muhimu ya muziki katika jamii mbalimbali. Tunazipenda ngoma. Tuna ngoma za vimo tofauti: kubwa, wastani na ndogo. Tunazicheza ngoma kwa kutumia kijiti au kwa kutumia vidole vyetu. Tunazicheza kwa sababu tofauti. Tunazicheza kwa nyimbo na densi, wakati wa sherehe na wakati wa majonzi. Ngoma huongezea nyimbo ladha na kuwafanya watu watake kucheza. Ngoma hufanya sherehe kuwa maridadi. Tunazicheza wakati wa harusi na tunapomtaja mtoto jina. Tunacheza kusherehekea mavuno au kuzaliwa kwa mapacha. Ngoma hulia kutangaza majonzi na kuwaita watu kunapotokea kifo. Ngoma hulia kuwaita watu kusafisha kisima, barabara au kumjengea mtu mkongwe nyumba. Ngoma hutuita ng'ombe wetu wanapokuwa wameibwa. Ngoma hulia kuwaita watu wakutane kwa chifu wetu. Ngoma huwaita watu kwenda kanisani kwa maombi siku ya Jumapili na kwenye siku zingine za maombi. Pia ngoma huchezwa kutia ladha wimbo unapoimbwa kanisani. Ngoma kubwa husikika an abumba, an abumba, an abumba bam babam bu. Nayo ndogo hutoa sauti ya juu tindiri tindiri tindiriti. Pamoja zote huitikia tindirimba tindirimba tindiri bamba bamba tindiriti. Mwisho.